Wamarekani bado wana mipango ya kujiondoa katika NATO. Rais wa Marekani aliwahi kutishia kujitoa katika NATO hata katika mhula wake wa kwanza, na hata katika mhula wake wa pili alipoingia tu madarakani alitishia hilo, huku akiwataka wanachama wa NATO kuongeza bajeti yao ya ulinzi kufikia 5%. Jambo hili limeshikiliwa kidete na baadhi ya wabunge kutoka katika chama cha Republican, chama cha Rais Donald Trump. Hata hivyo, wamepeleka mswada wa kuiondoa Marekani katika NATO, wakisema jumuiya hiyo ni mabaki ya vita baridi ambayo huondoa matrilioni ya dola kutoka kwa walipa kodi wa Marekani, na kwamba inasababisha hali ya uchumi wa Marekani kudorora, na kwamba fedha hizo zingetumika kwa ajili ya raia wa Marekani kuliko zinavyotumika kwa ajili ya raia wa mataifa mengine. Mbunge Thomas Massie wa Kentucky aliwasilisha mswada huo siku ya jana Jumanne, akisema kuwa kambi ya kijeshi iliyoundwa ili kukabiliana na Umoja wa Usovieti uliokwisha kwa muda mrefu, na kwamba pesa za walipa kodi zingetumiwa vyema mahala pengine. Ameeleza kwamba kuanzishwa kwa NATO ilikuwa ni kwa ajili ya kupambana na Umoja wa Usovieti ambao sasa haupo. Hakuna haja ya Marekani kuendelea kulipa fedha nyingi kwa ajili ya NATO. Tunapaswa kujiondoa kutoka NATO na kutumia pesa hizo kutetea nchi yetu wenyewe, sio nchi za kisoshalisti. Ushiriki wa Marekani umewagharimu walipa kodi matrilioni ya dola na unaendelea kuhatarisha ushiriki wa Marekani katika vita vya nje. Amerika haipaswi kuwa blanketi la usalama wa dunia, hasa wakati nchi tajiri zinakataa kulipia ulinzi wao, Massie alieleza. Iwapo mswada huo utapitishwa, mswada utaiamuru serikali ya Marekani kuitaarifu rasmi NATO kwamba inakusudia kusitisha wanachama wake na kusitisha matumizi ya fedha za Marekani kwa bajeti ya pamoja ya jumuiya hiyo. Hatua hiyo inaangazia msukumo sawa mwaka huu kutoka kwa seneta wa Republican Mike Lee wa Utah, ambaye alianzisha vuguvugu hilo la kutaka Marekani ijitoe katika wanachama wake wa NATO ambao hauakisi tena mahitaji ya kimkakati ya Amerika. Hatua yake hata hivyo na juhudi za Massie zinaweza kukabiliwa na hali mbaya kama hiyo katika bunge ambalo limeashiria mara kwa mara uungaji mkono wa pande mbili za kusalia kwenye kambi hiyo. Rais wa Marekani Donald Trump na washirika wake kadhaa wa chama cha Republican kwa muda mrefu wamekuwa wakihoji kwamba Washington inalipa zaidi ya mgao wake wa haki, na wamekosoa serikali za Umoja wa Ulaya kwa kupungukiwa na matumizi ya ulinzi. Trump wakati fulani alionya kwamba Marekani inaweza kuchagua kutotetea wanachama waasi wa kambi hiyo ikiwa kuna uwezekano wa shambulizi. Shinikizo la Trump kwa umoja huo lilipozidi, wanachama wa NATO walikubali mwaka huu kuongeza matumizi yao ya ulinzi hatua kwa hatua hadi 5% ya pato la taifa, mbali zaidi ya mwongozo wa zamani wa 2%. Msukumo huo unakuja wakati wanachama wa NATO wa Ulaya haswa wakijaribu kuionyesha Urusi kama tishio, huku vyombo vya habari vya magharibi na maafisa wakidai kuwa Moscow inaweza kuzindua shambulizi kamili kwa umoja huo ndani ya miaka kadhaa. Urusi imepuuzilia mbali madai hayo kuwa ni upuuzi, ikipendekeza kuwa umoja huo unaichafua Moscow na kufuata njia ya kuenea kwa kijeshi na kujijenga kijeshi bila sababu za msingi, wakitaka kupambana dhidi ya Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa, na bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utajua mengi yanayojiri duniani.